Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesimama kupisha kalenda ya FIFA, ambapo Taifa Stars inacheza kirafiki na Burundi katika dimba la Taifa la Mkapa Jumapili hii ya tarehe 11 mwezi wa 10. Simba, Yanga na Azam FC ambao ndio vinara katika msimamo wa VPL nao wanacheza kirafiki kujiweka sawa. Vinara hao wanaowania taji la VPL kufikia raundi hii ya tano, takwimu zao zimesimama kama ifuatavyo. Azam FC wameshinda michezo mitano, hawajapata sare hata moja wala hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wameweza kufunga magoli 9 na kufungwa magoli mawili, hivyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 7. Wanaoshika nafasi ya pili ni Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Wameshinda michezo minne, wametoka sare mchezo mmoja, hawajapoteza mchezo wowote. Wameweza kufunga magoli 14, ya kufungwa ni magoli mawili na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 12. Timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wameshinda michezo minne, wametoka sare mchezo mmoja, hawajafungwa mchezo wowote hadi sasa. Wameweza kuingia nyavuni kwa kufunga magoli 7 na kufungwa goli moja. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 8. Kwa mujibu wa takwimu hizo ni kuwa Yanga inaonekana kuwa na safu bora kabisa na ngumu ya ulinzi, maana hadi sasa wameruhusu wavu wao kuguswa mara moja tu, huku washindani wake Simba Sports Club na Azam FC safu zao za ulinzi zikiruhusu magoli mawili kwa kila timu. Simba hadi sasa ndiyo timu yenye safu kali kabisa na ya kutisha ushambuliaji, ambapo hadi sasa wamefunga magoli 14 na kuwaacha mbali wapinzani wao, ambapo Azam FC wamefunga magoli 9 wakati Yanga wakiingia nyavuni mara 7 hadi sasa. Vinara wa magoli katika timu zote hizo tatu ni Prince Dube wa Azam FC akiingia nyavuni mara 5, huku akifuatiwa kwa karibu kabisa na MK14 The Terminator Meddie Kagere aliyewatungua makipa mara 4. Kwa upande wa wananchi Dar es Salaam Young Africans, washambuliaji wao hadi sasa hawajaonyesha cheche, kwani kiongozi wa mabao ni beki wao Lamine Moro aliyefunga magoli mawili. Kati ya vinara hao wa VPL wanaofukuzana katika nafasi ya kwanza hadi ya tatu ni Simba pekee ambao wamepata ushindi mnono zaidi wa mabao mengi bila nyavu zao kuguswa. Wao ulikuwa wa mabao 4-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, wakifuatiwa na Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wakicheza nyumbani dhidi ya Coastal Union walipoibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kwa upande wa Azam FC, mchezo wenye magoli mengi ni ule waliocheza nyumbani katika dimba la Azam Complex wakishinda magoli 4-2 dhidi ya Kagera Sugar. Mbali na yote hayo, Simba Sports Club ndiyo inayosifiwa kwa kucheza soka safi na la burudani wakifuatiwa na Azam FC. Wakati kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, licha ya kushinda michezo yake, imelalamikiwa kutokuwa na mchezo wa kuvutia. Kwa upande wa mashabiki katika viwanja vya nyumbani, Yanga ndio wanaoongoza kwa kuingiza mahudhurio makubwa katika uwanja wa Taifa wa Mkapa, wakifuatiwa na Simba Sports Club na kisha Azam FC wanaotumia uwanja wao wa Azam Complex. Mashabiki wa Azam FC ndio wanaoongoza kwa nidhamu, wakifuatiwa na wale wa Simba Sports Club, wakati wale wa Dar es Salaam Young Africans wameendelea kulalamikiwa kwa kufanya vurugu na kuwashambulia mashabiki wa timu pinzani. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wawe waungwana, kwani michezo ni furaha na sio vita. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.